Let's talk about the struggles that we face inside, the battles in our minds where we try to hide. From anxiety to depression, we fight the fight. In the darkness of our thoughts, searching for the light. Mental health matters, it's time to raise our voice. Break the stigma, make a choice. From the pain we feel to the hope we share in this journey together.
Kwa majina naitwa Lulu Mapunda, ni afisa habari na uhusiano wa jamii wa Kijana Plus. Sisi Kijana Plus tumeshirikiana na mdau wetu kutoka Mirembe ambako ameandika nakala tofauti ikiwemo Mental Health Crisis in Tanzania. Hii inatupa taswira nzima ya masuala ya magonjwa ya akili, afya ya akili Tanzania. Na pia hichi kitabu kimeandikwa, kinaitwa Sonona Kazini. Inaonyesha kwamba sonona ipo kazini, majumbani, makazini penyewe na shuleni, kila sehemu.
Kwa jina naitwa Asterius Aristides, ni mdau wa afya ya akili chini ya shirika la Akili Platform Tanzania, lakini pia naendelea na mafunzo ndani chini ya Minova Mental Health. Kwa siku ya leo ni siku njema sana ambayo tumeweza kupata vitu vingi sana kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili, wanasaikolojia na masaikiatrist kutoka hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, lakini pia kutoka vyuo mbalimbali hapa Tanzania. Kiukweli yote yameongelewa, lakini kikubwa ambacho nimekichukua mimi ni mahusiano mazuri katika sehemu zetu za kazi.
Mental health matters, it's time to raise our voice.
Leo katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani ambayo kauli mbiu ya mwaka huu inasema afya ya akili maeneo ya kazini, ni muhimu kama jamii yetu kutambua kwamba hata watu walioko maeneo ya kazi wanaweza wakaathirika kiakili kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama taasisi na wadau wa afya ya akili nchini Tanzania tunahimiza mazingira bora kwa wafanyakazi, mazingira rafiki ya kuongeza uelewa na kuwatunza wafanyakazi kiakili.
Mental health matters, it's time to raise our voice. Break the stigma, make a choice. From the pain we feel.
Ni muhimu kuanza kuangalia kuhusu afya ya akili mahali pa kazi ili kuongeza ufanisi kwa mtu binafsi, kwa familia na pamoja na jamii kwa ujumla. Swala la afya ya akili mahali pa kazi halitazamwi kwa wafanyakazi tu ambao wameajiriwa kwenda kufanya kazi. Swala la afya ya akili mahali pa kazi linatazamwa pia kwa watu ambao wanafanya kazi binafsi, waliojiajiri wenyewe. Linatazamwa kwa wakulima, linatazamwa kwa wapishi, linatazamwa kwa mtu yoyote ambaye anafanya kazi mahali popote.
Mental health matters, it's time to raise our voice. Break the stigma.
Sisi kama Quicklink tunaipongeza serikali kupitia hospitali ya Mirembe iliyopo Dodoma, hususan kupitia juhudi zao wanazofanya kwenye sekta ya afya ya akili. Kama wadau, tunaomba tuendelee kushirikiana kwa ukaribu na hospitali ya Mirembe kuifikia jamii. It's time to prioritize mental health in workplaces.